Hamjambo popote mlipo, natumai mko salama. Mara mingi huwa tunanenewa ni nyakati za mwisho, wajumbe wa Mungu au watu aina tofauti tofauti, tuko kwa nyakati za mwisho. Na neno la Mungu hatuwezi libadilisha, neno la Mungu hatuwezi lifanya isiwe vile ambavyo aliandika, maana tulikuta tayari ashaiandika, iko kwa maisha yetu. Watu hukuwa na uelewa, watu hupata ufahamu, watu unenewa. Sasa kila mtu huwa ananena kwa uelewa ya moyo wake, ya ujumbe apatayo, ya uwepo wa moyo wake, uwepo wa maisha yake pia. Mtu hunena kwa mambo au kwa matokeo au kwa ujumbe ya aina tofauti, kwa ufafanuzi tofauti, uelewa tofauti. Sasa ni mara mingi sana hata siku moja nikakaa nikatafakari. Neno la Mungu hatuwezi badilisha. Nikaanza tu kujiwazia. Neno la Mungu hatuwezi badilisha. Ni hivyo hivyo vile alipanga na alinena yake, atatimiza na yake ni ya milele. Kwa hiyo maswali yangu nilikuwa tunajiuliza, nikauliza Mungu, tuko kwa nyakati za mwisho? Tuko kwa nyakati za mwisho aje? Kwa uwazi kwa maisha yetu tuko nyakati za mwisho aje? Tuko kwa nyakati za mwisho aje? Kwa uelewa, yani uwazi wa uelewa aje, nyakati za mwisho aje? Maana kila mtu yeye ananena ambayo amepokea ndani yake au kwa maisha yake au kwa watumishi. Lakini sasa unajua siku zingine mtu inatakana pia mwenyewe anatafakari, anaelewa. Unajua pia mtu akielewa mwenyewe anapata mwelekeo ifaayo pia. Sasa nikapokea jibu. Tuko kwa nyakati za mwisho, na nyakati hizi za mwisho ambazo tuko nazo ni nyakati ambazo zinaenda mbio sana. Tuko kwa nyakati, kwa dakika, kwa sekunde ambazo zinaenda mbio sana. Watu wa zamani waliishi miaka mingi na sisi tunaishi miaka tuseme wiki moja, lakini wakati watu wa zamani walikuwa wanaishi, zamani watu walikuwa wanaishi wiki moja ni siku mrefu sana, lakini sasa nyakati zetu hizi ni nyakati ambazo zinaenda haraka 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 haraka. Ni nyakati zetu za mwisho za kutubu, za kuomba, za kukua na ufahamu wa mwelekeo ya Mwenyezi Mungu tuishipo duniani. Unaona kwa maisha yetu, hao mababu zetu, manyanya zetu wa zamani wa kale hao, sahi hawayuko. Yani ni kama uelewa wa nyakati zao zilipita, nyakati zao za mwisho zilipita. Sasa unakuta ni nyakati zetu sisi. Hatuwezi waona kwa maisha yetu sisi, hatuwezi waona. Neno la Mungu linasema, mtu aliyekufa na mtu aliye hai hawapatani. Hivyo ndio ambavyo neno la Mungu linafundisha, aliyekufa na aliye hai hawapatani. Na akanena siku za mwisho ndio ambao waliokufa atawafufua na walio hai watakuwa tena kwa hiyo neno la Mungu vile ambavyo alinena. Sasa unakuta hii nyakati ya mwisho ambapo tunaishi, kuna mengi ambayo inafanyika. Unakuta kama saizi ni mambo mengi sana ambayo sasa inakuja kwa uwazi. Ni nyakati za mwisho za uwazi wa aina mingi sana, za uwazi, nyakati za mwisho, yani mambo haikawii. Unaonanga yani nyakati za mwisho, yani mambo ni kama ilifika mahali ambapo inatakana ifike sasa, wakati ambapo imebaki inakuwa kama, yani mtu atende leo, anene leo, mtu atende leo, anatimiza leo, anatenda leo, alafu nakuta kwa kila ambayo mtu anatenda, kwa kila mtu ambayo ananena, kwa kila mtu ambayo anatimiza katika maisha yake, kwa kila mtu ambayo ako ndani katika maisha yake, unakuta sasa ni nyakati zake za mwisho. Na unakuta sana sana, unakuta saizi unaweza kuta mtu alikuwa anatenda dhambi za ajabu sana, lakini saizi mtu atendi dhambi kwa muda mrefu ifichike. Saizi ni wakati ambapo zinafichulika, zinafichulika sana sana. Yani unakuta watu wanafanya kwa uwazi sana. Unakuta zamani za kale watu walikuwanga wengi wanajificha kwa wafanyayo, lakini saizi unakuta watu wako kwa uwazi kwa wafanyayo. Yani wanatimiza Kwa uwazi kwa wafanyayo katika hii maisha waishipo duniani.